Muhali gani wanaokuwa Mwafrika? Ninaamini mnaendelea vizuri kabisa. Ripoti mpya kutokea Israeli kwa madhara yaliyotokana na makombora ambayo Irani aliyatupa au Irani alipiga upande wa Israeli ndani ya zile siku 12 ambapo nakumbuka alianza ukorofi ule alikuwa ni Israeli. Sasa Irani ni taifa la Kiislamu na kwenye Uislamu wanaruhusiwa kabisa kuwa kama mtu amekuchokoza basi lipa kisasi kwa aina ile ile ya yeye alivyokuchokoza. Kwa hiyo ikabidi Irani sasa hapa Wajemi hao ikabidi wapige makombora ya ukweli ndani ya Israeli, jambo ambalo kama siku zote nimekuwa nikiwaambia kuwa inaonekana Israeli hakupiga mahesabu yake vizuri, na ndio maana hakuwa tayari kwa majibu ambayo Irani angeyatoa, kwa sababu wangejua hilo wasingethubutu kwenda kuivamia Irani au kwenda kumvamia Mwajemi pale, na bado malengo yao hayakutimia. Malengo yao matatu. Lengo la kwanza lilikuwa ni kuzuia au kusitisha utengenezwaji wa makombora ya masafa marefu, kwa sababu Irani amejiwekeza sana kwenye haya makombora ya masafa marefu yakiwa na majina tofauti tofauti ambayo mengine ni hypersonic speed. Kwa hiyo makombora haya bado Israeli anasema as long as Iran akiendelea kutengeneza haya makombora inakuwa sio salama na sio afya kwa taifa la Irani. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kwanza, hizi ambayo tunaita sasa ni makombora haya ya masafa marefu haya ambayo ndivyo hivyo. Kwa hiyo lengo la pili ilikuwa ni kuzuia programu ile ya nyuklia kwa Mwajemi asiweze kutengeneza mabomu ya nyuklia, na bado wamesema wataendelea. Okay, ngoja kwanza nisinini kuambia haya malengo kwanza, alafu baadaye tuendelee. Lengo la pili ilikuwa ni kuzuia hiyo program ya utengenezwaji wa mabomu ya nyuklia, jambo ambalo pia lilifeli. Haya, lengo la tatu lilikuwa ni kuondoa utawala huu wa Ayatollah Ali Khamenei, na lenyewe pia likawa pia vile vile limefeli. Tunaona tu ni mikwara ambayo Donald Trump alikuwa anapiga, oh, unajua tunajua Ayatollah alipo na nimewazuia tu Israeli wasije kupiga hapo ambapo upo, ujisalimishe. Yani hizi ni propaganda, kwa sababu wangejua mahali alipo na hasara ambayo Irani alikuwa ameisababishia Israeli, wasingeanza kuongea tu, wangepiga mahali alipo. Jamani, nyinyi kwani hamjui vita vinavyoendelea huko Mashariki ya Kati? Hamumjui Myahudi, hamuwajui wa Marekani. Yaani wa Marekani leo hii, rais wa Marekani awe ni mtu wa kuongea na sio kwenda kufanya vitendo kweli? Kwa hiyo hiyo yote malengo haya hayakutimia. Kwa sasa wamesema wanaendelea kuiwekea pressure zaidi Irani kwa kutaka Irani asitishe mpango wake huu wa nyuklia, utengenezwaji wa mabomu ya nyuklia. Hii ni baada ya secretary wa White House anajulikana kama Marco Rubio. Marco Rubio ambaye ameruka moja kwa moja kwenda mpaka Israeli na wamekutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, na katika kujadiliana ungedhani kuwa Marco Rubio angeenda kujadili ni kwa nini au kumuuliza Israeli kwa nini aliivamia Doha Qatar, lakini matokeo yake alipofika pale akaanza kuongea sasa yanayokuambia kwamba wataweka pressure zaidi kwa Irani ili Irani asifanye nini, asijaribu tena kuendelea kutengeneza mabomu, yani hiyo programu yake ya kutengeneza mabomu, labda abadilishe mpango. Ndio wataweka pressure sasa kwenye vikwazo zaidi, kwa sababu kwenye vita wamedundwa vibaya mno kwenye vita siku 12 tu, na mnavyojuaga Myahudi anavyokuaga mbishi na Marekani, lakini kama wamekubali siku 12 kuondoka na kukimbia, maana yake ilikuwa sio jambo la kawaida. Sasa taarifa zilikuwa zimefichwa na utawala wa Israeli. Mnakumbuka vyombo mbalimbali vya habari vilikuwa vimezuiliwa visitoe hizo taarifa na mambo kadha wa kadha kama hayo. Lakini sasa taarifa imetoka, wanasema upande wa Israeli wamekufa watu 26. Though tunajua ni wengi, lakini sasa tuende na hiyo ya kwao walioisema. Kwa wanasema ni hasara kubwa sana. Yani Israeli haoni hasara aliyoisababisha Iran, lakini anasema ni hasara kubwa sana kwa sababu wamekufa watu 12 ndani ya watu 26, sorry, ndani ya vile vita vya siku 12 watu 26 wamekufa, waliweza kufa ndani ya Israeli. Na ukumbuke Mwajemi alipiga kwenye mji ambao tunaita ni kitovu cha uchumi wa Israeli, mji wa Haifa. Umeona, lakini pia na upande wa Tel Aviv pia yakapigwa makao makuu ya Mossad, ambapo inajulikanaga kuwa makao makuu ya Mossad huwezi ukajua mahali yalipo, lakini kwenye makombora aliyoyarusha Mwajemi kumbe yanajulikana mahali yalipo haya makombora. Na kuna wakati kuna taarifa ziwahi kutoka kuwa Irani pia walihaki system, security system hizi za nini za hizi kamera za security ambazo ni security system kamera ambazo ni za Israeli walihaki kwao, wakawa ni rahisi kuwaza kuspoti kuwa tunataka kupiga hapa, na kweli wanapiga na wanaenda on target. Lakini Marco Rubio huyu ni mtu ambaye kama nilivyokuambia ni secretary wa White House ambaye amehudhuria pia mkutano huu wa Qatar, mkutano ambao umewakutanisha GCC, umekutanisha Arab League, lakini umekutanisha pia watu hawa OIC, OIC Jumuiya ya Kiislamu, na umefanyikia pale Doha, Qatar. Naomba hilo nitakuja kuliongea vizuri zaidi baadaye, kwa sababu ya hiki ambacho Marekani amemwambia Qatar kuwa wataweka basi kuwe na makubaliano ya ulinzi, yani ulinzi uendelee, yani Qatar iendelee kulindwa na Marekani. Qatar iendelee kulindwa na Marekani. Sasa hatujajua Qatar inaendelea kulindwa na Marekani kwa tishio la nani? Kumbuka Katari waliposhambuliwa, naongea hii kwa sababu huyu bwana Marco Rubio amehudhuria pale kwenye huo mkutano ambao ulikuwa umekutanisha GCC, umekutanisha Arab League, lakini umekutanisha pia na OIC, mataifa ya Kiislamu ambayo ni mataifa 57, lakini na Arab League ambayo yenyewe ni mataifa kama 17 hivi nadhani. Alafu kuna GCC ambayo ni mataifa 6. GCC, tunaposema GCC kirefu chake ni Gulf Cooperation Council, ambayo mataifa haya ni Bahrain, kuna Kuwait, kuna Oman, kuna Qatar yenyewe, kuna Saudi Arabia, lakini pia vile vile kuna Emirates, haya mataifa, hizi nchi za Emirates au UAE, United Arab Emirates. Kwa hiyo imekutanisha hivyo. Sasa wakawa wamekutana pale kwa ajili ya kujadili, wamekutania Doha, Qatar kwa ajili ya kujadili. Sasa ungeshangaa Arab League, yani hii Arabs League inaingiaje? Kwa sababu Arabs League mpaka kuna mataifa ya Kiafrika yako huko ndani, ambapo unaweza kukuta huko kuna Somalia, umeona, kuna Djibouti iko huko, kuna Morocco ipo huko, kuna Ethiopia ipo huko. Sasa yani inaingiaje ingiaje? Yani hawa wao huu mgogoro wa Katari, yani kushambuliwa kwa Katari na Israeli, ungeshangaa hawa wao wanaingiaje ingiaje humu ndani? Haya, OIC Umoja wa Mataifa haya ya Kiislamu ni jumuiya ya Kiislamu, na jumuiya hii kuna baadhi ya mataifa pia Afrika yako, iko Mozambiki, iko Uganda, umeona Algeria wako, Burkina Faso ni mwanachama wa OIC, lakini ukijaribu kuangalia pia Libya ni mwanachama wa OIC. Sasa ungeshangaa kwani hawa wao wanaingiaje ingiaje huyu Katari kuita haya mataifa yote, kwa sababu tungetarajia kuwa mkutano huu ungekuwa unaihusu zaidi GCC ambao wao ndo wanatakiwa waje pamoja, lakini inaitwa Arab League, inaitwa OIC, mataifa ya Kiislamu, inawahusu nini? Yani inahusikaje? Kuna mataifa ya Kiislamu ambayo mataifa haya yamekuwa yakivamiwa na Marekani pamoja na Israel. Hujasikia Katari wakiitisha na hii GCC wakiitisha haya mataifa yaweze kukaa kwa ajili ya kupinga hivyo vitendo ambavyo vinafanyika, lakini yeye kwa sababu ameshambuliwa pale anaitisha Arab League, anaitisha OIC. Si wangekaa wao wenyewe kama hiyo GCC, hapo ni jambo lingeeleweka vizuri zaidi, Umeona? Lakini ukumbuke Marekani amekuwa akiwaambia hawa GCC, adui yenu mkubwa ni Iran. Iran huyu ambaye amekuwa akitengeneza makombora haya na huyu ndio adui yenu mkubwa. Na Kuwaaminisha kuwa Israeli yeye ni rafiki yenu. Yaani huyu yeye hana shida, ni rafiki yenu. Lakini rafiki kaenda kavamia kule Doha Katari. Jamani, mimi hapa nipo kwenye uchambuzi na nasimama katika nafasi ya kama mchambuzi, kwa sababu kuna watu wengine ni rahisi sana kuhukumu. Oh, wewe inakuwaje? Kwa nini? Mbona unaonekana kuichukia Israeli? Hapana, naongelea mambo ya kuichambua migogoro inayoendelea duniani na ulimwenguni. Kwa hiyo siko upande wowote, sijaegemea upande wowote wa dini yoyote ile. Lakini ninachokiongea ni kuwa mataifa haya ambayo ni mataifa ya OIC yamekuwa yakivamiwa. Ndugu zanguni, kumekuwa na uvamizi wa haya mataifa, lakini Doha Katari haijawahi kuitishwa mkutano wowote kwa kujadili haya mataifa, lakini leo hii ameitisha. Alafu wakati huo Marco Rubio amekuja ameiambia serikali ya Katari kuwa bado kuna matishio yanakuja, kwa hiyo inabidi sasa muongeze ulinzi, tusainiane makubaliano ya ulinzi. Hebu tujiulize swali kama watu wenye akili, haya matishio yanakuja kutoka kwa nani? Yaani haya matishio ambayo anasema kuwa kuna uvamizi tena unaweza ukaja, kwa hiyo inabidi tusainiane ulinzi, ni kutoka kwa nani? Kwa Israeli. Israeli ambaye akiambiwa neno jambo moja tu na Marekani anaacha hapo hapo. Sasa haya matishio ni kutoka kwa nani? Angalia wakati ambapo Israeli wanaenda kuishambulia Qatar, Donald Trump anawapa, zimebaki dakika 10 ndege zile ziweze kushambulia hapo Qatar. Anawapa taarifa Katari kuwa mnakuja kushambuliwa. Wakati Donald Trump alikuwa na uwezo wa kuwaambia Israeli, rudisheni ndege nyumbani, msiende kushambulia kwa sababu hilo taifa ni taifa ambalo ni mshirika wangu mimi, kwa msiende kushambulia. Lakini ndege zilizotumika kuishambulia zimetoka kwa nani? Anayempa Israeli ndege hizi ni nani kama sio Marekani? Ni unafiki wa namna gani huu? Lakini kumbuka hawa GCC wameaminishwa kuwa adui yenu mkubwa ni Mwajemi, sio Myahudi, sio utawala wa Kizayuni. Adui yenu mkubwa ni Mwajemi. Umeona? Kwa ndio maana tunajiuliza kutoka kwa nani? Kwa sababu Irani ni mwanachama wa OIC na yeye pia alikuwepo pale kwenye huo mkutano walipoitishwa. Ndio nilikuambia jana kuhusiana na Irani, amesema kuwa naweza kuwapa makombora ya Fatah kwa ajili ya kujilinda, lakini kwanza tukubaliane muondoe kambi za kijeshi za Marekani, jambo ambalo haliwezekani. Na mpaka sasa Qatar anasema kuwa sisi tuna ushirikiano mzuri sana na Marekani. Yani wana ushirikiano mzuri sana, yani kujikomba yani. Hapa sasa ndio utaelewa unafiki wa Arabu. Ndio maana nimeuliza wanaposema kuwa kuna shambulio linalokuja kutoka kwa nani? Kutoka kwa Israeli. Israeli, Marekani si ni kauli moja tu anaweza akamwambia Israeli, bwana usifanye hivi, na Israeli akakubali kuwa okay, bwana mkubwa, basi kweli mimi sintafanya. Kwa ili shambulio, yani kumbuka hapa ni biashara. Ukumbuke anayempa au anayemsapoti pesa nyingi sana Israeli katika operesheni zake ni nani? Ni Marekani. Na Marekani pesa hizi anazivuta kutoka wapi? Anavuta mamilioni ya dola kutoka kwenye nini? Hiyo GCC. Haya mataifa ya Kiarabu haya ndio anavuta hayo mamilioni ya pesa, alafu haya anampa Israeli. Israeli anazunguka upande wa pili na kuendelea kuwashambulia. Unafiki wa Waarabu utawagharimu sana. Unafiki wa Waarabu. Wanapoona Waarabu wenzao wanapigwa na wao wanajiona wako salama kabisa, lakini unafiki huo ndio unaowagharimu mpaka hivi sasa ilivyo. Na wameaminishwa kabisa kuwa adui yenu ni Irani, na wao wameamini kabisa kweli adui yao ni Mwajemi, ndicho walichokiamini. Kwa huo unakuwa ni unafiki. Kwa huyu Marco Rubio sasa wamefika mahali wanasema ile hasara ambayo Irani alisababisha upande wa Israeli kuua watu 26 haivumiliki. Kwa hiyo ndio maana imebidi waweke pressure zaidi ya vikwazo kwa taifa la Iran. Lakini wamesahau mchokozi alikuwa ni nani? Israeli alipoingia Irani kwenda kuivamia Irani aliua watu wangapi? Ni zaidi ya 500.
Mpaka 800 huko. Lakini wao wanasema wao tu 26 waliokufa Israeli. Yaani unajua tuko kwenye ulimwengu ambao kuna jamii fulani wao ndo wanaonekana watu, alafu wengine ni takataka. Kwa hata wakifa hata elfu ngapi haina shida. Lakini kwao kule akifa mtu mmoja ndivyo hivyo. Ni nani alisema Wayahudi ni bora kuliko watu wengine? Ni wao wenyewe wamejiweka kwenye hiyo position. Ndio maana kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa Waarabu kwa sababu wao wamejiona takataka, ndio hivyo wanaendelea kuuawa. Kwa hiyo ndio hayo ndugu zanguni niliyotaka kuongea na nyinyi kidogo kuhusiana na hilo. Asanteni sana.